Ubu mbona kama nahisi hii ni ndoto, kila napogusa nahisi pamoto. Mimi nilipo siamini, kipofu kisiri, uchawi ni siri. E Mungu Baba nione mimi. Isabella, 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 mwana mama. Isabella, Isabella. Dunia dwala nasimeneremya mimi, na nilipolala siamki mimi. Ubu mbona kama nahisi hii ni ndoto, kila napogusa nahisi pamoto. Mimi nilipo siamini, kipofu kisiri, uchawi ni siri. E Mungu Baba nione mimi. Isabella, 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 mwana mama.
Kiwembe, sina muda wa kupoteza. Inabidi niwe haraka sana nikamfuate yule binti wa watu.
Kabogo, kumfuata yule binti ni sana kujitoa sadaka maisha yako, na mimi sitaki kukupoteza. Ugwa, embu kaa chini hapo tuongee. Aya.
Lameck. Niambie Lameck.
Vipi ushafika?
Niko hapa jumba sita naelekea msibani kwa haraka.
Basi nisubirie hapo hapo maana sipo mbali na hapa.
Basi usichelewe Lameck.
Ah, okay sana nakuja.
Kabogo, samahani kukupoteza, wala sitaki uende mbali na mimi. Kumfuata yule binti ni sawa na kujitoa sadaka. Ugwa. Aya.
Kiwembe, mimi naumia. Yule binti kupotea mikononi mwangu.
Wewe ni mfanyakazi bora na haipaswi kuumia kwa kitu ambacho tayari kishatoweka. Yule binti mdomo wake ndo umemponza, na kufa kwake siyo mambo mabaya ambayo yataendelea, hakuna. Yeye amejitoa sadaka.
Ametoka yeye sadaka imradi Isabela apone. Na kitu ambacho ukijui, sadaka yake mizimu ameipenda Ugwa. Hapa kilichobaki ni kujiandaa kumfata Isabela Ugwa.
O Mansuri, nimechelewa, tuelekee msibani.
Sawa tena.
Mama. Nimemfuata Mansuri huku, tunaelekea msibani. Msiba hakuna? Tuje nyumbani? Ah, okay sawa mama.
Ngoja Lamek. Lamek.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Kuna shida gani?
Twende nyumbani. Twende Mansuri.
Ee miungu, tuna miombeni mliopo katika mlango wa bwawa hili, kama tulivyomchukua Isabela, basi tuna miombeni mfunge mlango wa bwawa hili, asifungue mtu wa aina yoyote ile. Ee miungu, nimekosea wapi? Naombeni mniambie.
Ehe mama, tunakusikiliza.
Lamek, msije mkaenda kule msibani, maana mchungaji anafukuza watu na anapiga watu makofi.
Kwa nini anafukuza watu?
Mi mwenyewe sielewi, inaweza ikawa mchungaji amechanganyikiwa na neno la Mungu.
Mansuri. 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 Tulia kwanza rafiki yangu. Hebu tuliza hasira kwanza. Inabidi tutafakari ni wapi tunaanzia.
Lamek, hujui ni maumivu gani ambayo napita katika moyo wangu. Umesahau kwamba tu hivi karibuni nilikuwa nahitaji kufunga naye ndoa. Alafu sasa unaniambia nitulie. Natulia nini?
Ni sawa, lakini tuliza kichwa chako kwanza.
Sawa. Nimekuelewa.
Basi sawa.
Habari za saa hizi?
Nakusalimia, habari za saa hizi?
Aliyekwambia nahitaji salamu za wachawi nani?
Wachawi?
Acha kujitoa ufahamu. Yaani watu tunaenda msibani, tunafukuzwa, tunapigwa.
Msiba? Msiba wa nani? Na nani amefariki?
Wewe acha kujitoa ufahamu. Unataka kuniambia hujui kama Isabella kafariki?
Isabella? Wewe taarifa za msiba umepewa na nani?
Au mnataka mle nyama?
Tumle nyama? Mbona unaongea vitu ambavyo mimi sikuelewi?
Sina kuuliza mnataka mle nyama?
Ah.
Sawa basi. Kamleni nyama. Mnataka mle nyama eh? Ndio tunaenda msibani mnatupiga kama kunguni eh? Wachawi wakubwa nyie. Unaniangalia angalia ile wewe Jess. Nenda huko wewe.
Dunia duala nasimeneremya mimi na nilipolala siamki mimi. Mbona kama nahisi hii ni ndoto.
Karibu sana binti.
Asante.
Unaitwa nani dada?
Beauty.
Unaitwa Cute.
Ndiyo afande.
Karibu, tukusaidie nini?
Nimekuja kufungua mashtaka, nimebakwa.
Umekuja kufungua mashtaka, umebakwa.
Ndiyo.
Are you serious?
Ndiyo.
Inawezekanaje ubakwe alafu uje ufungue mashtaka? Ulilazimishwa au ulitaka mwenyewe?
Nililazimishwa.
Unaishi wapi?
Naishi hapo nyuma.
Ulibakwa lini na saa ngapi?
Nilibakwa jana usiku.
Huyo mbakaji unamfahamu?
Ndio, namfahamu afande.
Nani?
Ni mchungaji Steve.
Mchungaji?
Steve.
Aliyekubaka ni mchungaji?
Ndio.
Binti, hebu kuwa serious. Inamaanisha aliyekubaka ni mchungaji Steve.
Ni mchungaji ndio.
Sawa, namba zako za simu?
06
06
56 75 77 77.
56 75 77 77. Kwa hiyo kiafya ukijiangalia una maumivu yoyote au upo sawa?
Nina maumivu.
Basi sawa, nitakupa arabi ukae nayo, lakini pia nitakupigia simu, nitakuja kuonana na wewe kwa mazungumzo zaidi.
Sawa. Sawa.
Hapa tunakupa PF3 kwa ajili ya kwenda kutibiwa, alafu nitakutafuta.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Umeona huko vichakani hapa kutoshi, unaamua kuniletea hapa nyumbani wanawake zako, si ndio? Nakuuliza wewe, sio unaniangalia. Uko vichakani hapaja kutosheleza sana, umeamua kuniletea hapa nyumbani. Na? Unaona ni una michizi, si ndio? Una mita ila sana. Vitu unavyovifanya uko mtaani, kijiji chote kinakujua kwamba wewe unapenda watoto wadogo. Sasa umenidhihirishia, unaniletea mpaka nyumbani kwangu, si ndio?
Mke wangu, baada ya kuniuliza unanifokea na kunituhumu makosa ambayo sijayafanya. Hivi unajua mimi ni nani kwako? Mimi ni mume wako. Ungeniuliza na ningejieleza yule binti ni nani. Kwa hili unanionea. Yule binti ni mgonjwa kama umuonavyo vile. Mimi nimemuokota hapo kati hapo.
Wewe asokujua hapa kijijini ni nani? Aya, umemuokota. Wewe umekuwa mjumbe, wewe ni mwenyekiti. Kwa nini usimpeleke kwa mjumbe au kwa mwenyekiti, umekuja kumleta hapa nyumbani?
Mimi si mgombea ambaye nagombea wenyekiti hapa kijijini.
Uogombea wako ndio unaokufanya unatembea na watoto wadogo.
Huu muda tunaozozana mimi na wewe hapa, ungeingia hata jikoni ukamtengenezea hata uji mgonjwa.
Twende tumsikilize. Akishamaliza naomba aondoke. Unanielewa? Dada, umetokea wapi? Au basi nikuulize, unaitwa nani?
Naitwa Isabella.